Baraza la madiwani la robo ya pili ya mwaka limewapatia vyeti vya pongezi walimu wa shule za msingi na sekondari zilizofanya vizuri katika masomo mbalimbali kama motisha. Katika tukio hilo, mkuu wa wilaya Sengerema Bisenyi Ngaga amewataka walimu na madiwani kuendelea kutoa elimu kwa wazazi ili waweze kuchangia upatikanaji wa chakula shuleni, jambo litakalosaidia wanafunzi kufanya vizuri katika masomo yao.
Twendeni tukakae tufanye vikao vya tathmini. Twendeni tukakae tujipange. Tukifanya vikao vya tathmini kwenye ngazi ya wilaya, kama hatutofanya kwenye ngazi ya chini, hatutofanikiwa. Kwa sababu mikakati inatakiwa mwanze nayo kule chini. Mkianza hiyo mtaangalia. Juzi hapa wiki iliyopita tulikuwa na katibu tawala wa mkoa, alikuja kuangalia kwa nini Nyeunge iko pale mjini na sekondari ile kuna zero za kutosha. Kwa nini iko pale wanawani chache sijui mbili ngapi ziko pale, wakati iko pale ndo makao makuu ya nini ya halmashauri. Alienda kuangalia, lakini alizungumza na wanafunzi pia. Nimepewa taarifa moja ya sababu ambazo wanafunzi wanasema ni njaa. Sasa twende tukakae kule kwenye vikao, tukae na wazazi tuwaelimishe, kwa sababu mtoto anaondoka kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu tutegemee afanye vizuri na yenyewe sio sawa. Alafu pia ni ubaguzi, kwa sababu sasa hivi kinachoendelea shuleni, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba wale watoto ambao wazazi wao wametoa chakula wanakula, wale ambao hawajatoa chakula wanafanya nini? Wanawaangalia. Tunaanza kufundisha watoto ubinafsi, si ndio? Ule wakula na wengine wanafanya nini? Wanakuangalia, sio sawa. Kwa hiyo waheshimiwa, twendeni tukakae kule na wazazi tuwaite, tusaidiane, kwa sababu hilo ukimwachia mkuu wa shule peke yake, mwalimu mkuu peke yake, halitowezekana. Lakini nyinyi mkiingilia kati na sisi tukaingilia kati, tukakaa tukazungumza kama wazazi, kwa maana ya kuwasaidia watoto wetu, tukubaliane. Nilienda Sima, mwenyekiti, kwako pale, na ukute ndo shule hii, kuna mzazi alisema kwamba mbona sisi tulikuwa tunaenda asubuhi mpaka jioni, unakumbuka, bila kula chakula chochote. Nikamwambia kwa hiyo kama wewe ulitembea peku, unataka na mtoto sasa hivi atembee peku? Hamuoni mambo yamebadilika, si ndio? Zamani tulikuwa tunatembea umbali mrefu kwenda kutafuta nini? Shule. Lakini sasa hivi shule ziko hapa na hapa. Ikiwa moja tu tunaanza kuona ni mbali, tunataka tuongeze kwa sababu ya nature, mazingira yamebadilika na watoto wetu pia wamefanya nini? Wamebadilika. Kwa hiyo tusiwatese eti kwa vile mimi nilishinda na njaa basi na mwenye mtoto afanye nini? Ashinde na njaa, sio sawa. Sisi wilaya yetu ni ya kilimo na ufugaji. Tuna uwezo wa kuhakikisha watoto wetu wanapata chakula. Ikishindwa chakula, hata uji, tunaambiwa hata uji tu unasaidia. Kwani tushindwe? Hatushindwi. Sisi sio masikini kiasi hicho. Sisi kwamba sio wilaya yetu ina njaa ya kutufanya tushindwe kuwapa watoto chakula. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu tutoe rai ya kwamba watu tukafanye vikao kule chini ili tuongeze performance, lakini wakati huo huo niwatake madiwani tushirikiane.
Kadhalika, Bisenyi Ngaga ameshauri katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema uanze mchakato wa kuzitambua shule zinazofanya vizuri na zile zinazofanya vibaya.
Lakini pia tuongeze kipengele kingine cha wale ving'ang'anizi wakubaki pale pale, yaani miaka yote wenyewe hawabadiliki, wako wapi? Pale pale, na wenyewe tuanze kuwatambulisha. Yaani mwaka huu wamefeli, mwaka ujao wamefeli, na wenyewe pia wafanye nini? Na wenyewe watambulike kwamba hawaongezi kitu chochote. Na wenyewe tutafute tano zile ambazo zimeng'ang'ania kabisa, zitawafanya na zenyewe kuwa boost. Mimi nikija kwenye kikao changu cha tathmini cha wilaya, mwenyekiti, haitakuwa hivi. Tutakubaliana, tutakuwa na shule 10 zinazofanya vizuri na 10 zinazofanya vibaya. Zawadi zitakuwa zinatoka kwenye 10 mbaya zinaenda kwenye, ili upate hasira urudi na ukatafute nini? Fedha. Kwa hiyo inawezekana, lakini all in all, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongezeni sana halmashauri ya Sengerema, mnafanya vizuri hasa kwa upande wa sekondari. Bunonosi hapa msingi tunatakiwa kujipanga. Nilikuwa namwambia katibu, ukiona mtu anaanza na maelezo mengi ujue kuna kachangamoto kako kidogo. Kwa halmashauri ya Sengerema ni ya pili kutoka mwisho kwa upande wa shule zetu za mkoa. Hivi tunapongezana, lakini tuna uwezo wa kupanda kule juu. Mimi
Katika hatua hiyo hiyo, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Binuru Shekidele ameweka bayana namna uongozi na walimu walivyoshirikiana katika kuandika historia hii mpya.
Sengerema kwa awamu hii tumefanya vizuri sana kwenye matokeo ya kidato cha nne. Katika shule zetu zote tumefuta zero kwa sehemu kubwa. Shule 20 zimefuta zero, lakini division 1 zimeongezeka mpaka kufika 400. Jamani, hata makofi hayatoshi kwa kweli, maana wamefanya kazi nzuri sana. Na hilo lilianza mwaka jana kwa matokeo ya kidato cha sita kwenye shule zetu mbili, shule ya Sengerema na pamoja na ile shule ya Nyampulukano.
Sengerema walikuwa na division 1 400 plus, yani zaidi ya 400, kitu ambacho haijawahi kutokea. Lakini pia mwaka huu tumeandika historia mpya ya kuongeza division 1 na kufuta 0. Haijawahi kutokea katika historia ya Sengerema. Kwa hiyo hii yote ni matokeo mazuri ya kufanya kazi kwa pamoja. Nawapongeza sana ndugu zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani hawa kwa nyakati tofauti walikuwa wakipiga hodi ofisini kwangu kuomba watumishi. Kila mmoja alikuwa akihangaika. Haya yametuletea matokeo haya, na asilimia kubwa wengi walikuwa wakipambana na utoro wa wanafunzi kwenye maeneo yao, na yenyewe hilo limetusababishia kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe tu kwenye swala hili la elimu sasa, nikuombe kwa ridhaa yako, waheshimiwa madiwani walipokee kwenye vikao vyao vya ODC swala la utoro na masuala ya watoto kula chakula cha mchana liwe ni ajenda ya kudumu.
Walimu waliopatiwa vyeti hivyo wamesema uwepo wa chakula katika shule zao umechangia kuwepo kwa ufaulu mkubwa.
Kati ya eneo ambalo sisi limetufanya tufanye vizuri zaidi ni hili la utoaji wa chakula shuleni. Mimi kwenye shule yangu zaidi ya wanafunzi 400 wanapata chakula. Nina idadi ya wanafunzi 584, lakini zaidi ya wanafunzi 400 wanapata chakula. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ushirikiano wa wazazi, wa jamii, lakini pia na uongozi kuweka utaratibu mzuri vinasababisha, vina mchango mkubwa sana kwenye shule zetu hizi za kata na shule za serikali kuweza kufanya vizuri. Kwa mimi niendelee tu kusema kwamba jamii inayo nafasi kubwa ya kuendelea kusaidia shule ambazo kwa kweli bado mwitikio wa utoaji wa chakula shuleni ni duni sana. Kwa sababu mimi naona hili ndio linanisababisha nifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo mtoto anapopata chakula anakuwa na usikivu mzuri, lakini pia anatamani shule. Hawezi kuwa mtoro, anaona shuleni sehemu salama. Kwa mimi nadhani viongozi waendelee kutupa ushirikiano na jamii kadri ambavyo tunaendelea kujinadi na kujinasibu kwao waweze kutusaidia kwenye jambo hili.
Ukosefu wa chakula mashuleni unasababisha utoro kwa wanafunzi. Wanafunzi walio wengi wanapenda wafanye masomo wakiwa na amani, lakini hali ya njaa inasababisha wanafunzi wengine kutoroka shule kwa kukosa uvumilivu. Kwa hiyo mwanafunzi anapopata chakula shuleni inampa afya ya kuhudhuria masomo akiwa na afya njema. Kwa shule ya msingi Pambalu tuna desturi ya kuita wazazi kwa ajili ya kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa chakula kwa wanafunzi wao wanapokuwa wanachukua masomo shuleni. Wazazi wale huwa wanachangia chakula, wanachangia mchele, wanachangia fedha kwa ajili ya kuwahudumia watoto wao kwa chakula. Hili linafanyika kwa madarasa ambayo ni madarasa ambayo ya mitihani, kwa sababu ratiba ya madarasa haya ni ndefu. Tunakuwa na watoto wale kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni, ambapo kwa umbali ule wa muda mwanafunzi lazima apate chakula shuleni. Na anapata chakula shuleni inawapa kwanza hamasa ya kuwepo shuleni, kwa sababu chakula cha pamoja kinawajenga, kinajenga urafiki. Kuna wanafunzi wengine hata akienda nyumbani hapati chakula, lakini akiwa shuleni atapata chakula na wanafunzi wenzake. Inawapa umoja, inawapa urafiki na nguvu ya pamoja ya kujifunza pamoja shuleni. Kwa hiyo nahamasisha wazazi wenzangu, jamii mbalimbali waone umuhimu wa wanafunzi hao kupata chakula shuleni. Mwanafunzi atafanya masomo yake akiwa na afya, atajifunza vizuri, akili itakuwa iko tayari kupokea masomo, hawatafeli, watafaulu mitihani yao.
Majina naitwa Bosco Pius John, nimepata tuzo ya mwalimu bora katika somo la hisabati kwa matokeo ya kidato cha 4 2023. Tulikuwa na wanafunzi 158, kati ya hao 102 wameweza kufaulu kwa daraja la A mpaka D. Kilichofanya tufaulu, kwanza tunawapa maswali mengi, Nature ya hesabu inataka mwanafunzi aweze kusolve sana. Kwa tunajitahidi tunampa maswali mengi ambapo angalau kwa siku mwanafunzi tunampangia asolve maswali tofauti mapya mapya angalau matano kila siku. Kwa wiki anakuwa na maswali 35. Kwa kama mwanafunzi akianzia anasoma maswali mengi hivyo mpaka kufika kidato cha 4 anakuwa na maswali yasiyopungua 5,000. Kwa hiyo anamsaidia kufaulu. Mbinu nyingine tunakuwa na ushirikiano walimu wote wa hilo somo, tunafanya kazi kwa pamoja.
Kwa mwaka wa 2023, wanafunzi 8,000 wa halmashauri ya wilaya Sengerema wamefaulu katika mitihani ya shule za msingi, huku wanafunzi wa shule za sekondari ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 89 hadi asilimia 96. Taarifa ya Jamari Jafari imesomwa studio na William Kasanga. Hii ni News Update Media.